Hapa. Kaka samahani, mlikuwa mnazungumza nini na Meki?
Alikuwa akinisalimu tu.
Basi sawa. Leo naweza kuwa na muda.
Muda wa
Nilikuwa nataka tutoke kidogo tukaangalia nje yetu.
Nitakujulisha.
Basi tunaweza kwenda kuendelea na kazi.
Wepo.
Abe mama.
Abe mama, abe nyoko. Haya, umejikalisha hapo, kazi zimeisha?
Ndio mama.
Nikitoka hapo nje nikakuta varanda ni chafu, utanijua sura ya pili ikoje.
Mariam,
Abe.
Lakini yule si ni mamako?
Ndio, ni mamangu.
Sasa ni kwa nini anakutesa namna hii? Da. Na vipi kuhusu hii hali yako ya upofu? Umezaliwa nayo?
Hapana, nilizaliwa nikiwa mzima kabisa.
Kwa hiyo nitaka kumaanisha huu upofu umetokeaje?
Upofu ulinikuta baada ya mzazi wangu kufariki.
Pole sana.
Asante.
Na vipi, ulishawahi kwenda hospitali labda ukafanya check up ya macho?
Hapana, mama yangu alisema hana pesa za kupoteza.
Tunaweza labda tukatafuta mtaalamu ili akusaidie wewe kukutibia macho.
Sawa, kama itawezekana, ili nipone, nitashukuru sana.
Sawa, nitajaribu.
Oh, Dafra. Mambo.
Poa.
Mbona unachezana mwenyewe? Mbona umenuna?
Hapana, nipo kawaida.
Oh. Basi sawa. Dafra, kama nilivyokuahidi jana, nitakuletea zawadi. Nimekuletea zawadi yako. Sasa sijui utaipenda au la. Hapa. Kwa hiyo kajiandae, kuna sehemu nataka tutoke, sio mbali na mji huu, ila tembelea bichi bichi kwa kidogo, kakuonyeshe mazingira. Si unajua wewe mgeni eh? Kwa hiyo kaoge, kwa upendeze. Si una viatu?
Ndio.
Maana nimesahau kuchukulia viatu. Alafu ukishamaliza kuoga, jiandaa hizi nguo hizi utampa yule dada kipofu. Sawa? Nimeshapa maelekezo. Atajua atazipeleka wapi. Sawa?
Sawa.
Alafu jipulizie na marashi. Sawa? Si unajua marashi yetu yale. Jipulizie, unukie. Nataka ukipita kule mtaani aseme ah, huyu kijana kwa dada Hamida, sawa? Nataka upendezwe vizuri yani. So hata kama nikitembea naye sana aseme ah, mtoto wa dada Hamida huyo. Sawa? Sasa kunaishi. Alafu kingine hivi una simu? Hauna simu? Basi kesho kutwa nitakuchukulia simu kubwa nzuri, sawa?
Sawa.
Unapendelea simu gani? Phoenix au
Utakayoniletea tu.
Basi sawa, nitakuletea nzuri kubwa sawa. Napenda upendeze. Sio kekee hivi sawa.
Sawa.
Aikuuliza hivi mama, naikuuliza zawadi. Usimwambie nayo sawa. Usimwambie. Mata alitukana sawa.
Sawa. Sawa.
Furahi au hujapenda?
Nimependa.
Basi sawa, wewe endelea na mambo yako, acha mimi niende kwangu sawa. Haya, Dafra na wewe. Haya.
Oh, Mariam.
Abe.
Kama nilivyokuambia hapo kabla, tutoke leo tukazurule zurule. Si unajua umekaa sana humu ndani muda mrefu.
Hapana, mimi naogopa.
Usiogope bwana. Twende.
Hiki ndo kilinge cha mzee wa busara, AK mganga wa kwanza kuongea Kiingereza duniani hapa. Mbona kama kuna dalili nzuri tena, kuna wageni wengine wanakuja. Ila sema nimependeza. Yaani hata kama nikiwa padri watu hawanihofii kabisa. Ila mganga eti na mguu pia. Vipi kama kitu apitidi hapa? Maana wasiwasi. Kitu apitidi naanza. Uleni lolalo lagiko alukunitwala mwajoni ukanisunga ibati ukalyaga makongolo ganyau. Karibu sana.
Asante mganga.
Kila kitu nakijua. Hivyo basi naomba uelezee hapa shida zako chapu. Na masharti sikiliza. Nadhani umesikia kila kitu. Hivyo basi Ukifuata masharti kila kitu kitakuwa sawa. Kuanzia sasa hivi umalaya utaacha pale utakapofuata tu masharti. Sijui unanipata?
Nakupata.
Safi kabisa, unaweza ukaenda. Kuna ugeni mpya. Bugalale, bugalale, tulabulile wanyama, tulabulile wanyoko. Ewa. Mtoto malaya huyo. Umemchosha. Anifurahisha. Karibuni. Nishajua ujio wenu. Jipange. Laifu ni kama mlima, mlima Kilimanjaro, huwezi panda ukiwa China. Karibuni sana. Shajua ujio wenu kabisa. Karibuni, msiogope. Njoni, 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 njoni. Unyama mwingi. Au vipi? Hapa ndelegeze panga ili niweze kukukanda. Yote sababu ni upwi pwi. Laifu ni kama mlima, mlima Kilimanjaro, huwezi panda ukiwa China. Hey! Karibuni. Njoni, vueni viatu. Ingia na viatu kwa baba yenu hapa. Ah, sema chura kweli. Kwa mganga. Eni hapo. Karibuni sana.
Asante mganga.
Nishajua kitambo sana ujio wenu. Najua kila kitu kinachoendelea kwenye maisha yenu. Ninachotaka kujua kutoka kwenu. Nataka msaada gani kutoka kwangu? Kwa mganga wa busara, mganga wa kwanza kuongea Kiingereza dunia nzima, hajawahi kushindwa na jambo lolote. Nahitaji msaada gani?
Mganga,
Ndiyo.
ningependa utusaidie huyu binti aweze kuona tena.
Najua. Nataka huyu mrembo aanze kutazama vizuri kabisa kama tunavyoona sisi.
Ndiyo mganga.
Hapo hakuna tatizo. Mshafika kwa mganga wa busara, hakuna jambo lolote linaloshindikana. Lakini sasa kuna masharti kama unataka huyu binti aone. Je, unaweza kufuata hayo masharti?
Masharti gani hayo mganga?
Swali zuri sana. Kuna sehemu natakiwa kwenda msituni kufata miwani. Kuna miwani anatakiwa avae huyu binti, ndipo anaweza kupona. Sijui unanipata vizuri kabisa.
Ndiyo mganga. Kwa hiyo mganga, hiyo miwani nitaikuta msituni?
Msituni tutaenda wote, ila kazi tutakuachia mwenyewe. Miwani utaikuta huko huko, utakuja nayo. Nadhani umenielewa.
Sawa mganga.
You ready? Basi haina shida. Mkenya, Mkenya, Mkenya. Sogeni hapa. Le. Vaeni viatu chapu. Vaeni viatu chapu. Muonyeshe viatu vyake aoni. Chapu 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 chapu, mnanichelewesha, mnanichelewesha. Pawa, pawa. Naishi wa pawa. Alaji, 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 alaji.
Alaji. Chapu basi.
Ni sawa mganga.
Uko slow sana brother. Ndio safari inaanza hivi. Shikaneni mkono. Unyama mwingi. Hapa ndelegeze panga ili niweze kukukanda. Yote sababu ni upwi pwi. My life ni kama mlima, mlima Kilimanjaro. Tulieni. Acha kushangaa, haya ndo mazingira yenyewe. Usiogope. Uko na mganga wa busara, mganga wa kwanza kuongea Kiingereza duniani. Naomba unisikilize kwa umakini. Masharti ambayo nataka kukupa sasa hivi. Cha kwanza, najua utakutana na changamoto nyingi sana. Nyingi. Lakini naomba uwe makini. Chochote utakachokisikia, kitakachokugusa, usisubutu kugeuka nyuma hata kidogo, wala kutoa sauti yoyote. Na kingine, usisubutu kugeuka nyuma hata kidogo. Ukigeuka umekiponza. Mimi simo. Nakwambia, kila kitu utakachokisikia, jaribu kuwa jasiri, hakiwezi kukuzuru. Ila ninachokuomba tu kuwa makini, usishituke. Unasikia? Utampoteza huyu Mariamu, mlazizi wako, mahabuba. Nitamchukua mimi, mtoto mzuri kama huyu. Lemba mwandiko kwenye imra uone watu wanavyokuchapia. Ndo hayo. Hayo ndo masharti. Tetea penzi lako.
Daplan, kweli mimi nakupenda sana. Pia nakuombea unakoenda. Ukirudi kuja nikupe zawadi.
Mariam, mimi nakuahidi ya kwamba tena nikupambanie na nitahakikisha ya kuwa unaona tena. Nakupenda pia Mariam.
Haya, nadhani mmeagana freshi na masharti yangu umeyashika vizuri. Hivyo basi unaweza ukaenda njia nyeupe, ushatengeneza kila kitu. Safari njema baba, kapambanie maisha yako. Nenda sasa.